Leo ikiwa ni siku ya tano ya mgomo wa walimu kushuhudiwa kote nchini, inajiri baada ya katibu mkuu wa chama cha KUPPET kutangaza kuwa mgomo huu haujawa wa bure kwani wamefaidika kiasi.
Leo ikiwa ni siku ya tano ya mgomo wa walimu wa KUPPET, walimu hao walimiminika katika kila eneo kuwasilisha matakwa yao, huku wakielekea kwenye ofisi za tume ya walimu TSC. Kwenye baadhi ya ofisi hizi, maafisa wa usalama walikuwa wameshika doria na kuwazuia kuingia.
Employee of government. We are also employees of government na tumefinyika na hatuwezi sema tunanyamaza. We must be respected even if these are government offices, we are also government.
Katika kaunti ya Kakamega, viongozi wanne wa chama cha KUPPET wameachiliwa jioni ya leo kwa madai ya kusababisha vuruga.
Set them up, invited the police, said they were causing disturbance, and they were tracked.
Just come out of the cells. Shall not be cowed by any form of intimidation.
Hata hivyo, walimu wa KUPPET walibainisha baadhi ya changamoto zinazowakumba kutokana na hali mbovu ya kazi.
Walimu wanafanya kazi 24 hours, none appreciated.
Consequences of a teacher earning low salary are low financial ability, burnout, poor relationship at work, inability to get loans to develop self, and increased discipline issues within work because the teacher is stressed and has poor mental health.
Mwalimu wa KUPPET katika tawi la Nairobi, El Masenge, alisimulia kisa cha mwalimu mwenzake ambaye hajaweza kupandishwa cheo kwa miaka zaidi ya 15, jambo ambalo linakera.
The students these teachers taught have come back to class and they have gotten serious job groups than the teachers themselves.
Are principals and
That is very unfortunate. These two teachers, some of the teachers here who got jobs in 2015 are in the same grade with them right now. And yet they started teaching as early as 1992.
Walimu hawa wameapa kuwa matakwa yao yakitekelezwa, watafanya juu chini kuhakikisha kuwa mgomo huu hautakatiza kalenda ya masomo.
So long as they listen to the teachers, there'll be no problem in the national examination. We will recover, we will cover, and we'll do the necessary thing to make sure that the national examination is handled well.
Chama wa KUPPET wamesisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao hadi pale matakwa yao yatasikilizwa. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Asante sana Anastasia.